Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa VamSimulizi? Tupo katika simulizi yetu ambayo inaitwa Binti Oliver. Inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza kuwa nami. Unaweza ukaanza kipande cha kwanza ili uweze kuielewa vizuri hii simulizi. Nikwambie tu usisahau kulike na kusubscribe, kuenda kugusa alama ya kengele ili tuwe wote katika simulizi zingine. Basi mimi nakukaribisha sana sana katika familia ya simulizi na playlist zetu inaitwa VamSimulizi. Tunaendelea kipande cha 4 na itakuwa ni final, lakini kitakuwa kirefu sana. Mungu awe nawe uweze kusikiliza kwa makini uelewe. Basi tunaanza pale tulipoishia ambapo Binti Oliver alikuwa anasema kuhusu jambo hili. Ndugu jamani, kila jambo mnalofanya ambalo sio zuri linaweza kuwa na malipo yake yasiyo kwako, lakini yakaja kukutesa kizazi chako. Wewe utajiona mjanja sana sasa hivi, lakini ukiondoka watoto wako ndio watakaoumia, watakosa msaada kama mimi nilivyokosa msaada katika mazishi ya mama yangu. Basi nilimwendea mwenyekiti nikamwomba akagawe kile chakula kokote kule, maana mimi sikutaka hata kukaa pale. Ilivyofika tu asubuhi nikawaandaa watoto nikawabeba nikaondoka, hata sikutaka kusubiri hilo siku ya 40 wala siku ya 3 ya kwenda kuangalia kaburi. Maana kwangu kila kitu kilikuwa ni maumivu. Nilifika pale nyumbani ikabidi niwatafutie wale watoto nguo, maziwa na unga walishe pamoja na mahitaji mengine. Maana ndio ndugu niliobaki mimi peke yangu upande wangu. Niliona siku ndefu sana. Ulipowadia usiku, basi nilianza kukumbuka mateso yote niliyopitia tangu niko mdogo. Baba ananichezea hadi sasa hivi na kugundua kuwa kipindi changu cha kufurahi kilikuwa kidogo zaidi, ni kipindi cha mateso kikawa ni kikubwa zaidi. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, ninaamini kila unachokifanya kwangu naamini ni chema. Basi nikawalalisha watoto pale na mimi nikajilaza. Ile najifunika shuka, basi nikasikia mlango unagongwa. Nikaenda kufungua, Sir David huyu hapa, macho kwa macho. Oliver wangu, Oliver mama, siamini ni wewe mama, hatimaye nimekupata. Umekuja kufanya nini David? Unataka nini? Na wanangu wote tu waue si eti? Yaani mimi na wanangu wote tuuawe si eti? Siwezi Oliver, siwezi, mimi nimeshindwa Oliver. Naomba niingie ndani. Sir David alikuwa amenyeshewa na mvua, ameloa tapa tapa. Basi nikamkaribisha ndani akaingia, alikuwa akitetemeka mno kupita kiasi. Basi nikampashia maji ya kuoga. Anatetemeka tu, nikampeleka bafuni aoge. Basi akawa anatetemeka tu hadi anashindwa kushika hata hiyo sabuni, huku akiniangalia kwa huruma sana. Nikaingia bafuni nikamsaidia kumtoa nguo zote. Basi nikamuogesha yale maji ya moto, akapata nguvu at least. Ile namwagia maji ya kumtoa mapovu, akanivuta kiunoni. Hakutaka hata kuongea neno, akawasha bomba la mvua. Basi akawa yanatulainisha wote nilivyoloa. Basi mwili wangu wote ukajichola, maungo yangu yote yakawa yanaonekana. Basi wakati huo nilisisimka sana, maana tangu aondoke yeye sikuwahi kukutana na mwanaume yote. Basi nilikuwa nina kichupa cha kutosha. Alinishika taratibu, mkono ulianza shingoni, akanivuta.
hadi mdomoni kwake. Tukaanza kunywa juisi ya bamia taratibu, huku mkono mwingine ukiwa unapitia kifuani kwangu, huku akiwa anazibonyeza embe dodo zangu taratibu. Hakuishia hapo, alishusha mkono hadi kiunoni kwangu, akawa anauzungusha na kunywa, na huku akibinya binya kama ananitekenya hivi. Yaani akaendelea tena na tena na tena, akashusha hadi kwenye nyashi jamani. Akawa anazibinya hivi kama anazinyanyua nyanyua, yani ni raha. Utamu ndugu msomaji na msikilizaji. David alijua kuniweza, kwani nilishindwa hata kukataa. Alipeleka moja kwa moja mkono wake kwenye kisima changu cha huba. Basi akawa anazungusha vidole pembeni pembeni, alafu anakuja na papasa pale katikati penyewe. Basi mie nasisimka hadi nashtuka, alafu tena anarudia, anazungusha kwenye mashavu, anapapasa taratibu, alafu anakuja anagusa penyewe. Basi Waarabu wakanirukia, maana sio kwa kichupa kile. Di wangu alikuwa kasimamisha lungu lake nyuzi 90 kiasi kwamba likawa gumu barabara, kwamba na lenyewe mwenyewe alikuwa na hamu sana kiasi kwamba alizidiwa. Alisogeza ukutani taratibu, akaninyanyua mguu mmoja juu, huku mkono mwingine amenishikilia kiunoni. Nami nilimshika huko mkono wangu mmoja nikiwa nimeuweka shingoni kwake, huku mabusu yakiendelea denda za kutosha. Basi taratibu aliingiza mtalimba wake kwenye nainua yangu. Jamani, mwili wangu ulisisimka sana, maana nilishasahau mara ya mwisho lini kupata raha kama zile. Alianza taratibu kwa mahaba yote, baadaye akaanza kunipeleka kasi. Yaani jamani, nilijikuta nimesahau hata kama niko na msiba wa siku moja. Tulikula raha za dunia pale kama nusu saa, kisha tukaoga tena. Basi ikawa ananiogesha hadi huku chini, ananisafisha asijue mwenzie ndo ananisisimua upya. Basi kila akinishika mie, usishike huko. Simulizi yetu inaitwa Binti Oliver. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili tuwe wote zaidi katika simulizi hii. Mimi ni nakuletea hii simulizi, usiache kusubscribe. Naongea ila sitaki, nataka. Na yeye hakuchelewa, akaamsha tena na tena. Mara hii basi ilipokuwa nimemwambia asifanye hivyo, akasema usishike huko. Naongea ila sitaki, nataka. Na yeye hakuchelewa, akaamsha dude lake. Mara hii alinyanyua juu tukiwa uchi uchi, akanipeleka kitandani, kisha akanilaza chali taratibu. Basi akaanza kunipapasa mwili wangu, aligusa kila sehemu ya mwili. Alijua kuamsha hisia zangu upya na ua la upendo wangu kwake likaota tena. Ulikuwa ni usiku wa David na Oliver. Basi alikuwa ana hamu sana na tulirudia hadi raundi 4. Ilifika saa 12 nikaamka mapema, nikatenga maji ya kuoga, nikampashia supu na chapati, nikampikia. Nikapika na uji wa watoto na maziwa nikawachemshia ili wakiamka tu niwapatie.
Basi nikaoga na mimi ili mwili upone hapo hapo. Di hajui kama nimefiwa wala kuna watoto wawili ninao hapo. Basi nikaenda kumwamsha ili apate kuoga. Basi ile nataka kumwamsha akanivuta, maana niliangalia mlingoti wake ulikuwa umesimama kwa hasira sana. Basi ilipokuwa nimemwamsha ili apate kuoga, ile nataka kuamsha kanivuta, maana niliangalia mlingoti wake ulikuwa umesimama kwa hasira sana. Basi tukafanya dhambi tena, tukavunja amri ya sita tena. Baada ya hapo nikampeleka kuoga, akaoga, akaja mezani kupata kifungua kinywa. Basi ile naanza tu kula, watoto wakaanza kulia. Akaniangalia sura ya mshangao. Ole wangu, mbona nasikia kama watoto wanalia? Ndio Di, ngoja nikawachukue. Ni watoto wa nani? Ni watoto wa mama. Mama amefariki. Di, nimetoka kumzika jana. Jamani, ole wangu, pole jamani. Basi alinisogelea akanikumbatia. Nilishukuru hata kwa kuja kwako Di, maana nilikuwa ni mwenye huzuni sana na roho ya umauti ilikuwa inanizunguka. Nilikuwa naona bora na mie nife, lakini nikaona wanangu wananipa sababu ya mimi kuendelea kuwa mzima. Mimi nipo pamoja nawe Oliver. Nakupenda sana, pole kwa maswahibu yaliyokukuta. Nimerudi Di wangu. Hakuna yeyote anayejua kama mimi nipo hapa, hivyo kuwa na amani. Sawa Di wangu. Twende tukawachukue watoto Oli wangu. Basi tukanyanyuka tukaenda kuwachukua watoto. Mimi nilimchukua yule mkubwa na Di akamchukua yule mdogo. Aliacha kula, Di akasema tuwape huduma watoto kwanza. Basi tukawaogesha, tukawavisha na tukawapa na chakula. Wakasinzia tena, tukawalaza na sisi tukaanza kupata kifungua kinywa. Ile tunaanza tu kula, mlango ukagongwa ngongongongo. Je, mambo si ndo hayo? Endelea kuwa nami. Hii ni simulizi ya Binti Oliver, anatueleza kuhusu maisha yake. Walikuwa ni mapacha wangu wamerudi likizo, basi walifurahi kuniona wakinikumbatia na mimi nikafurahi pia. Watoto wangu walikuwa wameshakuwa wakubwa tayari. Basi David alifurahi kuwaona watoto wake, na walikuwa ni watoto warembo sana sana na walijua kufanana sana na baba yao. Basi David alifurahi kuona vijana wake wamekuwa wakubwa, na aliamua kuona watoto wanakuwa bila kupata mapenzi ya baba. Aliumia sana. Basi akawa hana amani kabisa. Nikamwambia Mai, najua unapenda sana kuwa karibu na watoto wako, lakini maisha yanatutofautisha, yanatufanya kuwa na amani, hivyo usihisi jambo baya. Mai, wewe kuwa na amani tu. Mimi mama yao nawalea vizuri, Mai, najitahidi kuwapa mahitaji yote wanayohitaji. Sijamaliza kuongea vizuri, mlango ukagongwa tena. Alikuwa ni Harriet jamani, naye karudi likizo. Cha ajabu alikuja kunikumbatia mimi kwanza kabla hata ya kaka yake. Aliishia tu kumsalimia juu juu. Harriet mdogo wangu, mbona mimi hujanikumbatia? Umemkumbatia tu Oliver. Huyo Oliver unayemuona kaka ndiye anayenitimizia mahitaji yangu yote, na kama mama yangu sasa hivi nimemzoea na ninampenda kuliko huyo mama ako ambaye hata hajui ninaishije. Naomba nisamehe mdogo wangu, sijapenda iwe hivi jamani. Hapana kaka, huyu dada ana fight sana, Imagine bila sisi angekuwa wapi? Sasa hivi tupo kama mzigo hapa. Imagine ananilea vizuri kuliko mama yangu mwenyewe. Naomba msamaha Harriet wangu. Hapana kaka, nimesahau mara ya mwisho lini mimi nimetumia hela yako. Hivi unajua huyo dada anapitia mangapi na bado anakuheshimu na bado wewe upo na mwanamke wako eti kisa ni tajiri. Amekusaidia ukaishi, aliyekusaidia sio yeye kaka. Nikupe taarifa yako. Ni Mungu, ni Mungu kupitia yeye. Brian aliinama akalia sana. Brian ni nani basi? Nikwambie kaka, machozi yako sio kitu kwangu. Hivi unajua huyu dada amelia mara ngapi bila kuwa na mtu yoyote wa kumfuta machozi, eh? Unalijua hilo kaka? Samahani mdogo wangu Harriet. Samahani zako hazina zinachonisaidia hata kidogo. Ona, ninaishi maisha ya amani, nasomeshwa shule nzuri na pia hawa watoto wanasomeshwa shule nzuri. Watoto wote hapa, lakini dada wa watu anachoka, anachakaa, anashindwa hata kununua nguo mpya, anashindwa kula vizuri kwa sababu damu zako. Ona, kafiwa na wazazi wake na wala huna ulichokifanya. Si ajabu hapo unakula wala hujui hiyo hela ya chakula ametoa wapi. Harriet mdogo wangu, hayo maneno unayoongea ni makali mno, yananiumiza mdogo wangu. Harriet, uache kumwambia kaka yako maneno haya, penda hayo yote yatokee kwake. Ni shida zinafanya, unajua hata amejuaje kama ninaishi hapa. Amehangaika sana, usimuumize kaka yako. Tushukuru hata sasa hivi tupo naye hapa. Dada Ori, naomba usimtetee kaka tena, usimtetee hata kidogo. Ninasema hivi kaka, kama maneno haya yanakuuma, wacha yakuume tena sana. Yaani nina hasira na wewe sana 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 tena sana. Nikamwambia kaka, nasema hivi, ukiona umeondoka kwenye maisha yetu tena sasa hivi ukarudi, kaa kile kimkeo chako kishenzi shenzi, sahau kama una mke, sahau kama una mdogo wako, pia sahau kama una watoto. Na tena nakwambia Mungu atamjalia dada Oliver mme mwingine mwema na atakusahau wewe na upuuzi wako. Harriet alipata hasira akaondoka akaenda chumbani. Basi David aliumia sana. Nikafanya kumbembeleza tu pale, akaniambia mke wangu Oliver, aliongea Harriet yote ni ya kweli, tena ukweli kabisa, yameniumiza lakini yamenifundisha. Ninakuahidi Oliver wangu, sitoenda mbali na wewe tena, sitokuacha tena. Hakuna anayejua kama mimi niko hapa. Tutaanza maisha yetu upya hapa. Siko tayari kukupoteza wewe wala watoto wangu wala Harriet mdogo wangu. Nimerudi mke wangu. Karibu mme wangu, nitafurahi sana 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 kuona upo hapa ili tuweze kuwalea watoto wetu, na tena itabidi niwalete shule ya jirani ili tuwe tuna uangalizi wa kutosha kwa watoto wetu na wapate malezi ya sisi wote wawili. Mme wangu alisema hivyo. Basi nikamkumbatia pale mme wangu, tulikula tukaanza kuosha vyombo wote tukisaidizana. David na watoto wakiwa wanafanya kazi nyingine na Harriet. Basi ilikuwa ni furaha tupu. Baada ya hapo tulitoka out tukaenda sehemu nzuri ambayo ni hoteli ipo pembeni ya bahari. Jamani, tulienjoy sana yote ya yote. Wakati tunaenda, mimi nilimbeba yule mtoto mdogo na David alimbeba yule mkubwa. Yaani walikuwa ni kama watoto wetu. Basi tulishinda kule muda mrefu. Jioni tukarudi na kupumzika. Basi David akaniambia, vipi, kuna akiba yoyote ndani mke wangu? Tununue hata matunda tutengeneze juisi. Kweli mme wangu? Ndio malkia wangu.
Pia ninataka nikutolee hela ya matumizi yako ya nyumba na watoto pia, maana wanahitaji kurudi shule tena, na kutolea kiasi kikubwa kiasi kwamba hata nikifa leo utakaa miaka 5 bila kupata shida yoyote kifedha. Kweli mme wangu jamani? Ndiyo mke wangu. Nimekutelekeza kwa muda mrefu sana. Harriet kaongea maneno yanayoniumiza mno. Pole mme wangu, di wangu. Usiweze sana hayo, ili mradi tupo pamoja sasa hivi. Basi mimi ninafurahi. Sawa mke wangu. Naomba kaniletee lile koti langu, maana kuna baridi nje mai wangu. Usiwaze mai wangu. Chap chap nikaenda kufuatia. Nikarudi, si tukakula mara ya pili mai. Tukakulana mara ya pili hadi mara ya tatu na ya nne, mai wangu usiwaze. Basi tukacheka pale na nikampatia koti. Lilikuwa ni kama saa 2 usiku hivi. Basi akatoka, hazikupita hata dakika 2 hivi mlango ukagongwa. Basi nikajua kuna kitu di amesahau. Basi nikaenda kufungua mlango. Jamani, macho kwa macho na Sara. Toba mama yangu, toba toba. Alinipushi nikaanguka kule. Harriet kaniokota. Wewe mbwa unayejiita mke wa David, unapata wapi ujasiri wa kumwangusha dada yangu? Kitoto kidogo sana wewe. Sijaja kuongea na wewe, hautoshei hata kwenye kiganja changu, na nakupa taarifa yako wewe kitoto. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Ndio kwa sababu wewe mwenye ni mbwa, tena mbwa koko mchafu mchafu tu unayepita mbele yangu. Unanijua mimi wewe kitoto, unavyonipa maneno machafu chafu hivi, nitakulalua mara moja. Basi Sara alikuwa na maneno makali sana kwa wale watu. Una huo ubavu, mwili wenyewe mifupa mifupa tu. Huo roho mbaya imekujaa mdomoni, ndo maana huna nyama, mifupa mitupu. Kwanza naona kama naongea chelewa, mtu umekondeana hauli kembamba kama ngoma za mdundiko. Sio, alimfyonya. Oliver, naomba umwambie huyo mdogo wako akae kimya, nitamsalambaratisha ghafla. Kwenda nenda zako huko, utamsalambaratisha nani? Unanijua mimi wewe? Unafikiri mimi ni dada Oliver? Mnamuonea kwa sababu mpore. Sasa saizi anayemuonea dada yangu tena sio dada huyo, sasa hivi ni mama yangu anayenilea mimi, yani msimguse kabisa. We mtoto, funga bakuli lako la 70, funga lako la 80. Kwanza ndio nifunge langu la 70. Shenzi takataka. Kwanza sina muda wa kuongea na wewe, mwenda wazimu, kijana mjane mwenye mume taila wewe. Oli aliendelea kuongea hivyo ananilia Harriet. Sara alipata hasira akasema, Oliver, nimetrack simu ya mume wangu nikagundua kuwa yupo ndani ya nyumba hii na bodyguard wamesearch kila sehemu na hawajamkuta. Sasa nakwambiaje, wameshakupangia nguo zako zote, nyanyua vilago vyako vyote kabla sijawasambaratisha ubongo wenu, na ninawapeleka mahali ambapo David hataweza kuwaona. Mbwa nyie, mbwa baba yako na mama yako. Na hisi mama yako angejua tu angetoa mimba yako, maana katuletea ghadhabu duniani. Harriet aliongea kwa ghadhabu. We kitoto, nitakufyatua risasi, funga domo lako hilo. Sara aliongea kwa hasira sana. Ukiweza kufunga sehemu zako za siri kwa kaka yangu, na mimi nitafunga mdomo wangu. Harriet alikuwa na hasira sana na kujiamini kwa kuwa pamoja na yote tuliondoka pale, tulibebewa kwenye noa nyeusi, tusijue tunaenda wapi. Nyie hatari kweli kweli. Simulizi inakwenda kwa jina la Binti Oliver. Matumaini kumaliza hii simulizi Hadi mwisho. Ijapokuwa ni ndefu kidogo, basi tumalize tu hivyo namna kibabe. Tulisafirishwa usiku usiku na tusijue tunapelekwa wapi. Tulifika huko mahali ambapo ni kijijini sana, muda wa saa 7 mchana. Hapo tulishushwa kwenye nyumba mbovu mbovu na tukaachiwa kiasi cha 50,000. Nyumba ilikuwa haina kitu ndani na ni chumba kimoja tu. Saizi nilikuwa nimezoea shida, wala sikulia. Niliwaambia familia yangu, maana saizi tupo 7 tayari, kwamba wasiwe na shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Basi nikatoka nje nikawasalimia majirani na kuwauliza, samahani, hapa ni wapi? Ah, wewe ni mgeni hapa? Ndiyo, mimi ni mgeni. Ah, hapa panaitwa Minyenye, ni kijiji kilichopo Singida vijijini. Ah, sawa. Kumbe ilikuwa Singida. Ah, sawa. Hivi huduma za soko na nyingine zinapatikana wapi? Unaona ile hospitali mpya, ukisogea kwa mbele ndo kidogo kumechangamka changamka, lakini watu ni wachache sana huku. Ah, sawa, nashukuru baba. Vipi, umeolewa mwanangu? Ha, ndiyo nimeolewa. Kwa hiyo umekuja na mmeo? Ndiyo, nipo naye. Nilimdanganya. Oh, okay, sawa, karibu kijijini kwetu. Asante. Sijamaliza kuongea vizuri akaja Harriet mbio na yule mtoto mkubwa mkubwa. Kachemka anatoa mapovu tu. Nilichanganyikiwa jamani. Hivyo nikampokonya yule mtoto nikakimbia naye hadi hospitalini. Nimefika pale nikamkuta nesi ambaye ni kadada kadogo dogo tu, yeye mwenyewe akawa anaogopa hadi kunishika. Yule mtoto anatetemeka tu, nikampushi huko, nikaingia maabara, nikampima yule mtoto, nikajua anachoumwa, nikawahi chumba cha dawa, nikamdunga sindano moja. Nikawa namsikilizia hali huku nimemwekea dripu la maji likiwa linaning'inia. Nilichanganyikiwa mno mno na nikaishiwa hadi nguvu. Mtoto wa watu anataka kunifia da. Basi tulitulia muda huo tukisikiliza hali ya mtoto yule. Nesi akiwa tu ananishangaa, anataka kuniuliza maswali kama anaogopa hivi fulani, lakini baadaye akajikaza akaniongelesha. Dada, samahani, naomba unikuulize kitu. Kitu gani unataka kuniuliza? Samahani. Kwani wewe ni nesi pia? Hapana, mimi sio nesi. Ah, sawa dada, lakini mbona kama una ujuzi na haya mambo? Oh, mimi nimesomea udaktari hivyo tu. Ah, kumbe wewe ni mtu mkubwa hivyo. Hapana, sio mkubwa, mimi ni wa kawaida tu. Tukiwa katika ya maongezi, basi mtoto akapata fahamu. Basi nilifurahi sana, nikamsogelea, nikambusu kwa nguvu sana. Kalikuwa ni kakike, kalikuwa kana gawa, kanaitwa Lozi. Kalikuwa ni kalembo sana katoto kamama angu. Basi nikamuomba yule nesi dawa. Oh, meme na umo. Amini usiamini, alinipa zile dawa bure kabisa. Basi nikamwangalia mtoto hali yake, baadaye nikaenda naye nyumbani ili nikaendelea kumpa huduma kwa karibu. Sikuwa ninajua ni nini kiliendelea nyumbani David wangu alivyorudi, lakini nikajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu haya yote? Kwa nini asingeniacha hata siku moja nyingine, au aniache basi hata hizo hela alizokuwa ameenda kutoa? Au basi tungejua tungeitupa ile simu ili asiweze hata kutrakiwa location. Imagine sehemu mpya, maisha mapya, nyumba mpya, ni kijijini. Familia imeongezeka na wote wananiangalia mimi. Watoto wadogo wadogo wanahitaji uangalizi wa karibu, pia wanahitaji lishe kwa sababu mama yao Hayupo tena. Pia twins kwangu kuna muda watahitaji kurudi shule pamoja na Harriet. Nilihisi kichwa kinaniuma. Basi kama mama nilitoka na ile hela niliyoachiwa na mke wa mwenzangu, nikaenda kuhemea vitu sokoni. Uzuri wa kijijini vitu vya wala sio gharama sana, bei ndogo sana. Hivyo nilichukua chakula cha kutosha, pia nikapita kwa mwenyekiti kujitambulisha ili at least niwe na najulikana, kisha nikarudi nyumbani. Basi tulipika pika pale na Harriet na watoto wangu, tukala tukapumzika. Jamani, ni muhimu kujitambulisha sehemu ambayo upo. Matatizo hutokea. Siku zilienda ikafika kipindi watoto inabidi warudi shule. Maisha yangu ndio haya, sina kazi yoyote ya kuniingizia kipato. Na watoto wote nilijitahidi kuwapeleka shule za gharama kwa sababu niliwapeleka kipindi nikiwa na uwezo kidogo. Na kuna mmoja anafadhiliwa kati ya wale mapacha watatu. Hivyo isingekuwa vizuri kuwasomesha shule tofauti, na pia tupo mkoa mwingine mbali na shule. Jamani, ilikuwa ni kimbembe. Sikuwa na namna, ilibidi niongee na mwalimu kwamba wanivumilie kwa suala la ada, lakini kwa suala la nauli nilazimike kuchukua nguo zangu nzuri nzuri na kwenda nazo kwenye gwelio. Nikazipiga mnada na shukuru Mungu nauli ikapatikana na watoto wakaenda shule. Kidogo pressure na wasiwasi vikanipungua, nikapata ahueni. Nikaanza sasa kuwaza suala la ada. Binti Oliver anaendelea kueleza. Nilianza zangu kupika mandazi na vitumbua ili kujipatia chochote kitu, huku nikijua kuwa faida yake haiwezi kunisaidia hata robo kwenye suala la ada za wanangu, ila tu inanisaidia kwa kuwalisha wale watoto wadogo na pia hela za kula za watoto. Hivyo nilikuwa naenda kupeleka sehemu hiyo changamka changamka kidogo na biashara ikawa inaenda. Siku moja nikiwa barabarani natembea za vitafunio, lilipita gari lililokuwa ni private car aina ya Coaster, lakini tangu mbali nilikuwa naona kama lina lose direction, maana linaenda kama mtu mlevi. Nikasogea mbali kabisa tena kwa kukimbia, basi lilienda likaingia kolongoni, na kolongo lilikuwa refu kidogo na limekaa vibaya sana. Niliogopa sana, nikasema Mungu, kwa nini umeruhusu hili litokee mbele ya macho yangu? Basi nikasogea kwenye lile gari nikakuta damu tu imesambaa pale. Basi nikaanza kupiga yowe la nguvu hadi mtoto wangu wa mgongoni akaanza kulia. Watu walisogea pale wakaanza kuokoa majeruhi na kuwawaisha hospitalini. Mungu mwema, majeruhi wote walitolewa kwenye lile gari, ingawa baadhi walikuwa wamefariki tayari. Basi nililoa damu sana, maana na mimi nilikuwa pia natoa msaada. Basi nikawa narudi nyumbani, nikashangaa naitwa kugeuka, nakuta yule nesi ananiita. Dada, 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 naomba unisaidie, niko peke yangu hospitalini. Wale wagonjwa na wengine mimi siwezi kuwapa huduma peke yangu. Alafu wengine wamefariki, mimi naogopa. Da, niko chini ya miguu yako, naomba nisaidie, mimi siwezi peke yangu. Mimi hii kazi siwezi jamani, dada. Basi tukageuza wote tukaenda hospitali. Nikamlaza mtoto wangu, nikaanza kuwahudumia mmoja baada ya mwingine. Wale marehemu nikawafunga vizuri na kuwatengeneza, kisha nikawapeleka mochwari ili wawekewe kwenye frizi. Basi nikaendelea kuwahudumia wengine huku nikiendelea kuandikia taarifa zao. Yule nasi mwingine alikuwa amekaa chini analia hadi kwikwi, ikabidi nimuulize, kwa nini unalia nesi? Kwa nini Mungu ameruhusu hawa watu wale, lakini mimi naogopa hadi nawaza leo Usiku nitalalaje? Naona nitakuwa na waota tu, maana mimi naogopa dadangu. Du, kama unaogopa kwa nini ulikubali kuwa nesi mdogo wangu? Mimi tu nyumbani walinilazimisha, wakanipa na masharti magumu ambayo mimi siyawezi. Ikanilazimu tu nisomee hii kozi, lakini mimi sipendi hii kazi, inanitesa sana. Jamani, kwa hiyo kuna kulazimishwa kusomea unasi. Kama unaogopa usijari, usije ukasoma. Basi da, pole mdogo wangu, utazoea tu. Siwezi kuzoea dada yangu. Huu mwaka wa tatu nafanya hii kazi, mimi sipendi jamani. Da, pole mdogo wangu. Dada, naomba uwe unakuja kunisaidia. Nitakuwa nakupa nusu ya mshahara wangu au nitakufanyia connection uajiriwe kabisa. Da, mimi nakusaidia tu mdogo wangu, wala sihitaji malipo. Hapana dada, siwezi nikakuacha hivi hivi. Basi tukaongea ongea pale pale, lakini kati ya watu waliofariki mmoja wapo alikuwa ni mama mwenye mtoto mchanga. Na yule mtoto alipona na hakuna jeraha hata moja. Basi polisi pamoja na ndugu walijitokeza wakachukua miili ya ndugu zao ili wakazike, lakini yule mtoto hakuna mtu aliyekuja kumchukua. Alikuwa ni mtoto wa kiume. Basi nikawaelekeza polisi pamoja na mwenyekiti kwamba kuna mtoto hapa, mama yake alifariki, lakini hakuna aliyekuja kuchukua mwili wa mama yake wala aliyekuja kumchukua huyu mtoto. Na tulivyouliza majeruhi walisema huyu mama alipewa tu lift njiani, ko hakuna anayemjua. Waliomba nikae naye, lakini niliwagomea sababu familia yangu ilikuwa ni kubwa sana. Basi polisi akaamuru nimlete yule mtoto, nikaenda kumchukua na kumpeleka. Nyie, mambo ni ya moto hivi jamani, mtoto nakosa hata ndugu wakuja kumsaidia. Amini usiamini, kila aliyejaribu kumshika yule mtoto alimrudisha kwangu. Mtoto alikuwa analia huku anajirusha, yani hataki kabisa, lakini nikimshika mimi anatulia tuli. Nikajisemea moyoni mwangu, Mungu ni nini hiki? Polisi wakaniambia, dada, huyu mtoto anakukubali wewe tu, inabidi ubaki naye jamani. Oliver akasema, jamani wapendwa, nilijikatalia kata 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 tena tena. Katoto kalikuwa ni kazuri kama kakike hivi, akati ni kakiume. Basi kuna kamanda mmoja akasema, jamani, mimi mwenzenu kwangu sijabahatika mtoto, hivyo dada, naomba nimbembeleze alale, alafu ambembeleze alale, alafu akilala niende naye nyumbani. Basi kweli nikambembeleza yule mtoto, kweli akalala. Nikampeleka yule kamanda, wakaondoka na mwili kwenda kuuzika pamoja na yule mtoto. Basi kati ya majeruhi kuna wachache walinipa vihela pamoja na kukataa, lakini walinilazimisha. Nilifikisha kama 70,000 hivi. Basi nikafurahi, nikaenda zangu nyumbani kuangalia kakichanga kangu. Basi nikawapikia watoto wakala na mimi nikala, nikajilaza kitandani nikiwa na mawazo mengi sana. Basi nilijilaza kitandani nikiwa natafuta usingizi. Ilifika saa 5 usiku, nikasikia mtu anagonga mlango. Ngongo ngongo ngongo. Nani wewe usiku huu? Dada, mimi Nesi Latifa. Nimeshindwa kulala peke yangu. Naogopa dada yangu. Naomba nifungulie haraka. Jamani, ipo kijijini huko, basi makelele mengi, mnisamehe, lakini msiache kunipa sapoti. So nitatoka huko niingie Mangu huko mjini, nipige mishe za VamTv online iende mbele. Basi nikamfungulia mlango pale chapu chapu, ameingia anahema kama kafunzwa yani. Ka we Latifa, usinichekeshe basi. Dada, mimi naogopa kila nikikaa naona wananifata.
Mimi naogopa dada, siwezi kulala peke yangu. Kuwa na amani Latifa, lakini sisi tunalala kwenye mkeka, utaweza? Dada, hata kama chini mimi nalala. Basi nikamtandikia vizuri, nikamwongezea na vitenge ili asiumie sana. Basi tumelala, akawa amenishikilia, yani kanikamata kweli. Basi nikajua huu ni uoga tu, hakuna kingine. Alipopata usingizi nikamfunika vizuri, mimi nikawa bado niko macho na mawazo yangu. Ilifika saa 9 usiku, mlango nikasikia sauti za gari zinakuja pale kwangu. Ni mwanga nikawa ninauona kwenye upenyo wa mlango. Kwa kweli niliogopa sana sana, lakini nilisikia sauti ya mtoto akilia na sauti ikiwa ni kama imemkauka. Basi mlango ukagongwa, nilitulia kimya kama sisikii. Baadaye nikasikia sauti ya mwenyekiti inaita, Oliver. Nikaitika, ndo nikafungulia mlango. Alikuwa ni mwenyekiti, aliingia na wanajeshi watatu ambao mmojawapo ni yule aliyemchukua mtoto. Mtoto alikuwa amelia hadi sauti imemkaukia, lakini bado analia. Oliver, mwanangu, pole kwanza kwa kuwa nimekuja kukusumbua. Hawa watu nadhani unawajua. Wamekuletea huyu mtoto, huyu mtoto tangu amemka analia tu, yani hataki mtu yeyote. Yule kamanda akadakia, yani mwenyekiti, naomba nikusaidie kueleza vizuri. Dada, huyu mtoto nilivyomchukua, nimesafiri naye hadi mkoa mwingine. Alikuwa amelala, alivyoamka tu akaanza kulia tena kwa fujo sana. Majirani wamejaribu lakini hakuna mtu anayemwelewa. Tumepanda basi lavu wanafanya kupokezana, lakini wapi, yani hakuna matumaini yoyote. Nimesafiri usiku usiku kumleta hapa, yani dada, nimechoka na sina hamu na huyu mtoto tena. Basi yule mtoto alikuwa analia sana huku amenyoosha mikono kwa ishara kwamba anataka nimnyanyue. Nilivyomshika tu kilio kilikata hadi watu wakaanza kunishangaa. Afu yule mtoto akamgeukia kamanda huku yuko mikononi mwangu, alafu akawa anamchekea. Basi kamanda akanuna, huku watu wengine walichekeshwa sana na kitendo kile cha mtoto kumchekea kamanda, wakati muda huo huo alikuwa analia. Lakini nilibaki na msimamo wangu kwamba mimi siwezi kumlea huyu mtoto na watoto wawili wadogo kama ninavyowaona, na bado kuna wengine wanne wapo shule. Naomba tu ikifika asubuhi mtafute namna ya kumtafutia hifadhi huyu mtoto. Na chumba kimoja kama mnavyoona, na ni cha uongo, sina kitanda wala godoro. Nalala chini, na nyumba yenyewe hii mnaiona inaimba imba ni na muda wote inaniangukia au nisianguke. Kwa kweli hapana machi ukue tu. Hapana, mwache ukue tu. Dada, basi tunaomba kukuachia, halafu tutajua namna ya kufanya. Hapana, mbaki hapa hapa kukuche, maana nyie mtanikimbia. Basi yule afande alichukua mtoto akabaki pale, alichukua mtoto akabaki pale, tulikesha pale, akanipigisha story za hapa na pale. Basi tukacheka pale, huku yule mtoto mdogo alipata usingizi akalala. Lakini huja nitajia jina lako. Oh, naitwa Oliver. Sasa Oliver, kwa nini umebananisha watoto hivi wewe? Si dokta? Au hauzijui njia za maongo vizuri? Haha, hapana, hawa watoto wa mama yangu marehemu. Mama yangu ndio kaniachia, amefariki sio muda. Ha jamani, pole pole sana, yani pole sana. Asante, nashukuru sana. Mimi watoto wangu wapo shuleni, ni wakubwa wakubwa. Oh, ni wangapi? Ni watoto mapacha, wapo watatu. Ah, jamani, hongera sana. Hongera. Mlibarikiwa uzao, mna raha sana. Kwani huna watoto? Ya, ndo. Ndoa yangu ina mwaka 12, hatujawahi bahatika mtoto. Ah, poleni.
Ipo siku mtajaliwa na Mungu. Basi tuliongea pale, baada akapata usingizi akalala. Basi nikamwekea mazingira mazuri ili asiumie mgongo. Nikamsogezea pale nilipokuwa nimelala mimi, alafu mimi nikawa nimekaa chini pembeni tu nikiwa naendelea na mawazo yangu nikisubiri kukucha. Kulipokucha nikaamka saa 12, nikatenga uji wa ulezi, nikaipua, nikatenga na maji ya kuoga. Alianza kuamka Latifa, nikampa uji na akaoga, akawahi ofisini. Walifata watoto, yani kuhando watoto watatu, yani kila muda nilikuwa nawaza kwa nini Mungu ananiletea majaribu hivi. Basi nikamamsha watoto wote, nikawapa uji, nikaogesha, nikafua nguo za watoto, pia nikafanya na usafi nyumbani. Hapo Mjeda akiwa bado amelala usingizi na anakoloma tu. Nilimaliza kazi zote, Mjeda bado anakoloma. Amini usiamini, afande alikuja kuamka saa 7. Aliamka akijikuta kwenye mkeka na vitoto vyote vitatu kwenye mkeka navyo vimelala havina habari. Basi akaamka. Kwema Oliver? Kwema kamanda, umeamkaje? Salama pia. Pole na uchovu afande, nilimwambia huko na mpa kikombe cha uji. Jamani, asante asante, asante sana. Vipi, nimechelewa kuamka eh? Haha, kidogo umechelewa chelewa. We acha basi Oliver, kwamba saa 1 asubuhi itakuwa imefika. Ni saa 2 saizi afande. Maji yapo bafuni nimeshakuwekea ya kuoga. Toba, roho yangu haiwezekani. Alinyanyuka chapo akashika kichwa chake alipogundua kweli saa 4 saa 4 alichanganyikiwa mno mno. Nyie, mambo ni yanazidi kuendelea. Kumbuka kusapoti VamTV ni jambo jema. Share, like, tuwe familia jema njema yenye kuwa na muungano mzuri. Simulizi bado inaendelea. Alirudi kukaa akiwa kama amemwagiwa maji, amechoka vibaya vibaya na kuchanganyikiwa juu, kwani ulikuwa na eventi ya muhimu sana leo. Hapana, ni mke wangu ataenda kulalamika huko, yani hakutolalika kabisa. Lakini si unajua umeleta mtoto ndio anajua, lakini bado atalalamika tu. Yani ni lazima alalamike, kuna siku atanichoma hata moto aki, lakini nina haki yake kulalamika. Ni mke wako, ni yule afande. Anazidisha hadi nakuwa sina uhuru na raha kwenye nyumba yangu. Nilishasahau mara ya mwisho nililala muda mrefu lini. Ni kizuri zaidi, nimeamka nimejikuta nimelala na watoto, yani nimelala kwenye mkeka na nimelala vizuri kuliko nyumbani kwangu kwenye vitanda vya kitajiri. Sijui kwa nini najiona mwenye amani sana mno, yani mno. Aha. Amani kwenye maisha ya dhiki kama haya haujui tu sitamani hadi kurudi kwangu. Basi akawa ameshazoea anaenda kazini, lakini kila siku ya Mungu ni lazima arudi pale, na Latifa naye akitoka kazini anakuja pale. Basi tunatandika, tunashinda pale. Ikifika jioni tunapika chakula cha kutosha, tunakula pamoja, na baada ya kula tunaota moto. Pale tunakesha huku watoto wanakuwa wameshalala, tunapiga story, tunacheka wenyewe hadi unakuta imefika saa 3 huku bado tupo macho. Maisha yaliendelea hivyo. Baadaye mjeshi alinihamisha pale na watoto akanitafutia nyumba, yani sio chumba tena, yani jamani ni nyumba nzuri nzuri kweli. Tulihamia pale, lakini tukashindwa kumwacha Latifa peke yake, tukahamia naye. Latifa alikuwa ni mtu ambaye kwao hela ipo tena ipo sana sana, lakini ndio kama Harriet. Lakini ndio kama Harriet ananipenda na kukaa alipopangishwa na wazazi wake peke yake hawezi kabisa. Maisha yaliendelea, nikawa ninaishi kwa hisani ya mwanajeshi na Latifa. Pia pale hospitalini nilikuja nikapewa posho, na sio ndogo, kubwa kubwa tu. Na hivyo niliweza kulipa ada za watoto wangu Pamoja na Harriet na pia hela ya matumizi ya kutosha. Basi siku moja nikiwa tu nimetulia nyumbani asubuhi, niko na watoto wale wadogo tu, mjeshi alikuja ameshika kama kimfuko cha supermarket. Akaingia ndani moja kwa moja akanikumbatia. Nilijaribu kujitetea lakini alinishika kwa nguvu sana. Aliniambia, Oliver. Nikamwambia be. Nilijua huku nitatetemeka, nilijibu huku nikitetemeka. Naomba uwe wangu tu. Naomba. Unamaanisha nini? Moyo wangu hamachi, hakuwezi, nimekaa kazini. Nikaona sielewi kitu, ninakuwaza wewe tu, Oliver. Sijui kwa nini sijawahi kuwa hivi. Oliver, naomba usinikatalie. Utaniua. Utaniua. Oliver, wewe ndio furaha yangu, lakini aliniziba mdomo nisiseme lolote. Hakuna cha lakini Oliver. Wewe mwenyewe unajua kama moyo wako unanipenda, naomba usiuzuie moyo wako Oliver, na ukanikataa. Basi nahisi sitakuwa na sababu ya kuishi tena, ni bora tu niondoke duniani. Aliinama chini akaangusha chozi la kiume. Jamani, kumbe natakiwa uangushe chozi la kiume pale unapokuwa na mtu ambaye unapenda. Nakosa neno la kusema. Au hunipendi Oliver? Niambie tu nijue, si vibaya, nitakukubali. Matokeo ya kwamba sina haki ya kupata furaha duniani. Sema Oliver, mimi nipo tayari kusikia lolote na wala sitakulaumu. Nakupenda mjeshi wangu. Basi alinikumbatia, akaninyanyua, akanizungusha zungusha, Akanibeba, akanitua, yani shangwe shangwe kweli. Sikuwa na sababu ya kukataa, nipo kama mjane. David kashaoa, ana mke wake, huku mimi nakaa nasubiria kwenye hamna siku na sababu yoyote ya kumkatalia. Handsome boy yule. Basi tukafurahi pale, nikampa chakula akala, basi tukawa tunapiga story pale. Oliver, mimi abe mwanajeshi wangu, kipenzi changu mimi Oliver, niambie habibu wangu. Mastori yaliendelea. My habibu wangu mie, semelea kipenda roho wangu, chakula ni kitamu sana. Sana mama yangu Oliver. Jamani kweli kweli Oliver wangu, lakini sijashiba mama. Nikuongeze bebe wangu? Hapana, sitaki hicho Oliver. Unataka nini hani wangu? Basi akasimama akaja akaninyanyua akanipeleka chumbani. Tutajua mengi kuhusu huyu mjeda. Kubwa endelea kuwa nami. Alinilaza kitandani taratibu, akaanza kunisagura nguo moja moja, huku nikiwa natetemeka mno mno. Akaniuliza, mbona unatetemeka hivyo mai? Sikujibu kitu. Akaniambia, au nikuache? Nilimsogeza nikaanza kumla denda, basi nikamtoa nguo zote, tukabaki kama Adamu na Hawa. Hii zambi ni Adamu na Hawa kweli, kwa sababu mnakuwa uchi, kila mtu anaona uchi wa mwenzake na mnatiana aibu kweli kweli. Basi alianza kupapasa kila sehemu ya mwili wangu, huku na mimi nikawa sio mzembe. Pamoja na hamu nilizokuwa nazo, tulipeana ushirikiano pale. Basi tukavunja amri ya sita, tukaridhika. Nilijikuta nikimpenda sana mjeshi na kufurahi kila nikimwangalia. Basi tukaenda kuoga chapu wote. Tulivyorudi chumbani, akanipa kile kifungashio, akaniambia kuna nguo na viatu humo mamangu, vaa twende mahali. Basi kweli nilivaa, ilikuwa ni gauni zuri na la gharama na viatu virefu pamoja na vipodozi vilikuwepo mule. Basi nikajipodoa pale, nikawa piskari. Tulitoka watoto tuliwaacha, nilimwambia Latifa awe anarudi anaangalia angalia watoto. Basi alikuja na gari, nikaingia kwenye gari. Hapo tupo humo ndani ni furaha tupu na vicheko. Tulitoka hapo tukaenda mahali ni mbali mbali tu, basi tukafika kwenye hilo jumba la kifahari sana sana.
Tukaingia ndani tukakaribishwa pale. Jamani, jumba ni zuri we. Jamani, umaskini ni mbaya. Tuliangalia pale nikakaribishwa sebuleni jamani. Hilo sebule sasa, hayo masofa, hilo flat screen jamani. Basi nikamuuliza, Mai, wapi hapa? Aha, samahani sikukwambia Mai, hapa ni kwa mama yangu. We, acha basi. Ndio Mai wangu. Atanikubalije akati anajua una mke? Lakini Mai, hawajawahi patana. Yule dada hana heshima, huwa anamtukana hadi mama yangu, kwa mama yangu hampendi hata mimi. Sawa Mai. Basi nikamwambia hivyo. Basi alikuja pale mama, pande la mama, kavaa menguo ya kitajiri, anashuka gorofani anakuja sitting room. Basi wakakumbatiana pale wanasalimiana. Basi mie na mie nikamsalimia yule mama akaitika. Mwanangu, naona umeleta piskari. Mama yangu, kama unavyojua tena saizi nimeamua kukufurahisha. Yaani nimefurahi sana mwanangu, kuliko yule mkeo asiyejitambua, bora huyu mrembo. Yule mama alinyanyuka akaenda kutafutia vinywaji, lakini nilimwangalia nikaona kabisa ni mtu ninayemjua, tena nimemjua vizuri, lakini sikumbuki jina lake vizuri. Nikawa nina hamu sana ya kujua ni nani huyu mama. Hivyo nikamuuliza mjeshi, mama yako ni mtu kama namjua hivi? Haha, huwezi kumjua Oliver. Ni mtu mkubwa, huwezi kumjua Oliver. Ni mtu mkubwa sana huyu. Kwani anafanya kazi gani Mai? Mama yako? Mambo ya madini, madini ndio anashughulika nao. Nikaona basi nishachanganya madesa. Anaitwa nani lakini? Anaitwa God Liver. Jamani, niliishiwa nguvu nikashuka hadi chini, kumbe alikuwa ndio mama yangu. Nilifungua zile picha za nilizopewa na yule marehemu mamkubwa, nikaangalia, jamani ni yeye. Itakuwaje? Endelea kuwa nami. Mimi ni Mr. King Vam, ni hiki ni kipande cha 4, tupo final. Mungu ni mwema, tunaenda kumaliza. Kumbe alikuwa ni mama yangu. Nilifungua zile picha nilizopewa na yule marehemu mama mkubwa, nikaangalia, jamani ni yeye. Yule mama alirudi pale na juisi glasi mbili. Nilifanya kumwangalia sana nijihakikishie kama ni yeye. Jamani, ni yeye, ni yeye mwenyewe. Mwanamke niliyeambiwa ni mama yangu. Nilishiwa nguvu, nimelala na mjeshi ambaye ni kakaangu. Ina maana nimezini na kakaangu? Hapana, hapana. Ninahitaji nimuulize mimi mwenyewe kwa mdomo wangu ili nipate uhalisia wa jambo. Samahani mama yangu, mimi naomba nikuulize swali moja mama yangu, lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Usiwaze mkamwana wangu, uliza tu. Mama aliita kabisa mkamwana wangu. Mimi nahitaji tu kujua machache kuhusu wewe. Oh, mtoto una ujasiri wewe. Mwanangu, umempata binti mwenye kujiamini sana, anataka kujua kuhusu mimi. Samahani mama kama nitakuwa nimekukwaza. Hapana mwanangu, lakini huwezi jua sana kunihusu, maana kuna mambo ambayo hata huyo mume wako hayajui. Ko relax. Cha zaidi sana naitwa Gordiva. Mama naitwa Gordiva. Mama samahani na kuomba. Binti, usinipande kichwani, naomba ufanye kilichokuleta, sawa? Mama, unamjua Elizabeth? Malkia Elizabeth? Au hapana, Elizabeth. Sawa. Sawani? Elizabeth Sawani? Yule mama alipata mshtuko akashuka hadi chini, akakaa chini. Binti, unamjua huyo mtu? Ni dada yangu. Ni dada yangu wa damu, tumepotezana muda mrefu sana. Jamani, kuna vitu huwa sihitaji kuvikumbuka maishani jamani. Vipi wewe ni nani yake? Sina chochote cha kukwambia, but umeniharibia maisha yangu wewe mama. Kwa nini unasema hivyo? Aliongea huku akilia wakati mjeshi akitutizama tu asijue kinachoendelea.
Amenituma nije nikutafute, nikatoa zile picha nikampatia kwa ushahidi zaidi. Ah, jamani dada yangu nimemkumbuka sana. Nimemisi dada yangu, nisamehe Eliza. Dada yangu, nimekosea sana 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 dada, natamani kukuona. Huwezi kumuona tena, amefariki miezi michache iliyopita. Nilikuwa ninaongea kwa hasira na jaziba. Madam Oliver, binti Oliver, anasema nilikuwa naongea kwa jaziba sana. We binti, kaa kimya, dada yangu hawezi kufariki, nitolee huo uchoro. Alafu mimi usiniite binti, mimi ni Orista. Sijui unaweza kunikumbuka? Mungu wangu Orista, first born wangu, ni kweli ni wewe? Umefanana sana na shangazi zako jamani. Ni kweli au naota? Alisimama na kunifata na kuanza kunipapasa huko akiongea. Ni wewe, ni wewe mwanangu Orista, ni wewe kweli? Naona jamani, mwanangu umeniletea dada yako, asante sana. Nilipata hasira nikamrusha mkono wake kule. Nilipata maumivu makali sana kwa sababu niligundua nimezini na mdogo wangu kabisa kabisa. Niliumia sana, sikutaka mtu anishike, nikanyanyua vitu vyangu nikamnyang'anya yule mama picha nilizompa. Nikatoka kwa hasira, mjeshi alianza kunikimbilia, nikampa jibu moja, akatulia moja kwa moja. Nilienda nyumbani kwangu na kutulia, nililia jamani, niliumia sana. Nitamwangaliaje mdogo wangu tena? Nimeshamuona maungo yake ya siri na utamu tumeshapeana, na akanifanya nimsahau Sir David. Jamani, ni ngumu mno. Nililia hadi nikahisi homa. Nilipumzika nyumbani nikaona sielewi, hali bado naiona mbaya. Nikatoka nikaenda hospitali nikamwomba Latifa anipime. Dada, nimeshakupima, majibu yako haya hapa. Sina nguvu ya kuyasoma, nisomee tu uniletee na dawa au unichome tu sindano ili nione haraka Latifa. Unafikiri kunywa dawa? Basi dada, hii ni baraka. Kuumwa sio baraka mdogo wangu. Tena yani leo nimevurugwa sana. Unajua yanasemaje dada? Ehe, niambie mdogo wangu. Una mimba dada. What? Mimba tena mimba gani wewe Latifa? Hebu pima tena, siwezi kuwa na mimba mimi. Kweli dada, tena inaonekana mikubwa tu. Mbona kwani ulikuwa hujui dada? Jamani jamani, mimba jamani, Mungu kwa nini mimi familia yote hii bado anapata mimba tena? Ha, jamani. Ha, ni simulizi jamani, twende naro. Dada, mbona unawaza sana? Usiwaze, mbona mjeshi anakupenda na ana hera sana, kwa nini tu usimwambie? Sio mwanajeshi, hii mimba Latifa, mwanajeshi nimelala naye jana kwa mara ya kwanza. Kwamba dada una mimba, hamjawahi kufanya mapenzi? Sio tu kufanya mapenzi, hata kuniambia tu ananipenda ndio jana hiyo hiyo na tukalala wote. Isitoshe pia mwanajeshi ni mdogo wangu wa damu. Dada, mbona unachanganya mafaili tena? Mdogo wako? Achana na hilo swala, ngoja nikapumzike. So nimejua hii mimba ni ya David. Mara ya mwisho alipokuja nyumbani tulizini. Da, ina maana nakuja kuzaa watoto yatima tena. Hapana, natoa hii mimba. Dada, usitoe. Nisitoe mimba ya mme wa mtu, nazaa watoto wa mme wa mtu mara ya pili tena. No, I cannot. Siwezi. Yaani nitakuwa naongeza shida kila siku. Dada, usifanye hilo. Na wewe usinichafue, nitafutie dawa nzuri nitoe mimba. Dada, mimi siwezi, hiyo mimba ni mikubwa dada. Ukitoa inaweza ikakuua dada. Akaanza eti kulia. Mimba yangu kulia aliye wewe. Yeye ka nakuomba dada. Nikaona huyu ananiletea mambo meusi, nikanyanyuka zangu nikasepa home, nikapakua hapakuwa mbali na hospitali. Nilifika pale basi watoto wanalia lia na yani mimi mwenyewe naona hasira yani. Purukushani nyingi sana. Hala sijakaa vizuri, watoto hao wamerudi likizo. He, familia hiyo yani mimi mapacha watatu, Harriet watoto, Harriet Watoto wawili wa mama na bado kuna Latifa. Jamani, nini hiki hapa? Ndipo nikagundua kweli kuna umuhimu wa kutoa hii mimba. Nyie, mambo ni ya moto, tumalize tu hii simulizi. Ungana nami. Nimekaa hata sijatulia, nasikia sauti ya magari, sijatulia, watu hao wanaingia, mtu na mama yake. We mama, umekuja kufanya nini tena hapa mjeshi? Hapa mjeshi akiwa amejichokea hawezi kuniangalia hata usoni, maana tulifanya ni aibu kubwa. Mwanangu, naomba nisamee. Akapiga magoti. Hivi mama, unaujua uzito wa hili jambo au unasema tu eti? Naelewa mwanangu, lakini nilijaribu kuwatafuta sikuwapata, nione huruma. Unajua uchungu gani nilionao mwanangu. Nimepotezana dada yangu ambaye ndiye ndugu yangu niliyekuwa nimebaki naye, na pia nimetoka kimapenzi na mwanangu wa pili. Najua hili ni laana kubwa, naomba nisamehe. Anaongea hivyo watoto si wakaja bana, wakaniuliza mama, huyu ni nani? Akadakia mjeshi akasema huyu ni bibi yenu. Basi wakamrukia na kumkumbatia pale, wakafurahi, huku mimi sioni hata hiyo sababu ya kufurahi. Basi pale yule mama akachukua kama chance, akabeba familia yote na kwenda nayo kwake. Aliniomba nijumuike nao, nikagoma. Bado moyo wangu hauja kunjuka kwake. Basi nikakaa huku nawaza, yani maisha yote haya nayohangaika kila siku, mikosi kama na laana, kumbe na mama ambaye ni mzima na ni tajiri hivyo, anakaa gorofani, nyumba ina wafanyakazi 12, anaishi kama malkia, alafu mimi nateseka. Ah, hapana, lazima nifanye kitu kumkomesha huyu mama. Nishachoka mimi, kwanza sina hata imani naye. Kwanza anyone kama ni malaya, kwa nini alitoka na mme wa dada yake? Nakumbuka na mimi pia nina mimba ya mme wa mtu. Basi nikatulia, nikawaza, nikaona kwamba mama na mama siwezi jua lilikuwaje, ilikuwaje, lakini pia siwezi kumhukumu. Basi nikapitiwa na usingizi nikalala. Nimelala nikaanza kuota nimepata tutoto tuzuri, alafu nipo na David, mama na Harriet. Basi tunafurahi. Basi nikaona tumeenda mahala pazuri peke yetu, tukala vizuri, tukanywa, tukaenjoy. Kwa jumla nikajishtukia nipo peke yangu. Nilikuwa saa 1 hivi, sababu wote mle ndani walienda kwa bibi yao. Oh, nikakaa pale, njaa ikaniuma, nikapika zangu chakula, nimekula tu hivi nikatapika chote chote. Basi nikapata hasira, nikaachana na chakula, nikakaa tu nipumzike. Nikawasha televisheni mwenyewe, ninaangalia televisheni, lakini naona upweke, nishazoea kama kelfi ya watoto muda wote. Basi nikakosa cha kufanya, nikanyanyuka na kuenda kwa wanangu. Nikatoka moja kwa moja nikaenda kwa yule mama. Nimefika tu akasema, afadhali mwanangu umekuja, kuna kikao hapa kifupi nataka nifanye na wewe na watu wangu fulani hivi. Basi mimi hata sikujisikia kujibu, nikaenda kuangalia wanangu. Wenyewe wamefurahi, bibi yao kawapeleka mara huku mara kule, yani wakawa kama hawaoni, wapo busy. Basi akafika kipindi yule mama akaniita, nikakuta yupo na mwanasheria, akanisainisha dokumenti kibao. Sikuweza hata kuzisoma zote, mie nikasaini tu, lakini chochote nilichoziona niliona hati ya nyumba na kiwanja kimoja na kampuni. Tumekaa kidogo tena akaniita kwenye kikao. Ana chumba chake maalum cha kufanya vikao. Nimeingia hivi, Hemedi, Hamadi, namuona Sara mama yake na David. Pia nilishtuka sana. Mama akaniuliza, mwanangu, kwa nini umeshtuka hivyo? Nikasema hamna kitu, lakini pia naona walishtuka hasa hasa Sara ambaye alionyesha muonekano wa dharau. Basi mimi hata sikutaka kujifanya namjua mtu pale.
Basi mama akaanza kwa kusema, jamani, habari ni wote, ningependa kuwapa utambulisho, asijue kama tunajuana toka nitoke. Mnayemuona mbele yenu najua hamjui, lakini ni mtoto wangu wa kwanza. Nilipotezana naye miaka mingi iliyopita, lakini ndiye kifungua mimba changu na ninampenda sana. Mwanangu mwanajeshi alikuwa mara nyingi jeshini, hivyo hakuweza kunisaidia kuvishikilia vitega uchumi vyangu. Hivyo kampuni zangu zote na mali zangu zote nimeandikisha yeye, na kwa sababu nimepata taarifa ya kuwa mnafuja mali zangu, mfano wewe mama wa kwenda kuhonga wanaume huko kwa hela yangu, na wewe dada, habari zako ninazo kwamba una kihonga kitoto cha sekondari hela zangu. Hivi mnajielewa nyie? Mmewatoa kwenye maisha ya maskini, mnakula ugali bila mboga. Leo hii mnafanyia hivyo, bora hata huko kaka mstaarabu maskini mna msomba na madhambi yenu tu. Yani Sara kukusomesha kote kule bado kuna fadhila eti. Basi mimi nikawa na tabasamu huku nawaangalia wenyewe wameinama chini, aibu tupu. Wanashindwa hata kuniangalia, kasoro David ambaye sidhani kama alikuwa hata anamsikiliza yule mama cha zaidi, kanikodolea mimacho tu, ananiangalia hani marizi. Binti Oliver, tunakwenda kuimaliza namna hii. Sasa nawaambiaje, mimi siwataki tena tena. We mama, we ndo unanitia hasira kabisa. Nimekusomesha mwanao kashindwa kumaliza chuo, tumefoji vyeti kaajiriwa, lakini bado hamjielewi. Yaani ni keri wewe kaka unajitambua na kujielewa, na wala huendani na hiyo familia ya kipumbavu. Na sijui ni nini kimekupeleka hapo. Na kuonea huruma kwa kweli mwanangu David. Hiyo familia ni laana tupu, haikufai. Sasa nawaambiaje, maharaji yote yapo mikononi mwangu, mali yote yapo mikononi mwangu. Oresta huyu hapa, yeye ndiye atakaye amua mbaki au muishi washenzi nyie. Yani mwanangu Oresta ni zaidi ya milioni 500 zangu wamezichezea hovyo hovyo. Hao wenda wazimu. Napata hasira kweli ya. Basi mama akapata hasira akatoka pale akaenda chumbani kwake. Wale wenda wazimu wananiangalia tu, lakini David alinyanyuka akanifuata akanikumbatia. Akawa ananiambia, mke wangu, ninastahili adhabu zote duniani. Nimekukosea sana na sistahili tena kuwa wako. Nitunzie wanangu. Nataka niende mbali sana sana. Unataka kuniacha tena David wangu? Hapana Oliver, what if nikirudi maishani mwako tena alafu nikapotea tena? Angalia, kila tukiwa na furaha kidogo tu linatokea jambo linalotenganisha. Hatujawahi kufurahi maisha. David, unataka kuniacha na nani? Kwa hiyo sijui Oliver, naumia, sidhani kama nina hadhi tena ya kuwa wako. Nimekuumiza na unajua najuta na sina namna. Kama unanipenda niruhusu tu niende. Sawa David, we nenda. Asante Oliver, nashukuru kwa kunielewa. Nashukuru sana, lakini naumia sana. Nenda tu David, lakini jua nina mimba yako. Oliver, jamani, mke wangu, una uzito? Ndiyo, na hawa watoto wataishi kiyatima tena kama walivyoishi wale wengine. Nimeumbiwa shida tangu ninaanza kujitambua, sijawahi kupata furaha ya maisha yangu. Hadi nilivyokutana na wewe, wewe ndiyo furaha yangu, utajiri wa mama yangu si kitu kwangu. Unafikiri kwamba nikiwa na hizo mali ndio nitakuwa na furaha? Hapana, hapana, hapana kabisa. Lakini siwezi kuzuia maamuzi yako. Siwezi ruhusu hili litokee tena. Naomba tulee huyo mtoto, tulee na watoto wetu wengine. Tuanze maisha upya. Nakupenda Oliver wangu. Wakati tunaendelea na maongezi, kumbe Sara alikuwa anasikiliza. Basi kapata hasira, akachukua kisu akajichoma tumboni hadi utumbo ukatoka. Jamani, kwa mara ya kwanza namuona binadamu anajiua jamani. Mama yake alichanganyikiwa, ikabidi tuite ambulance ili ije imbebe, lakini kwa bahati mbaya Alikuwa ameshafariki na msiba ulifanyika tukazika. Maisha yangu ya furaha yakarudi. Mama nikamweleza situation nzima, familia yangu na watoto wote ninaoishi nao, maisha yote tuliyoyapitia mimi na David. Lakini mama alishia kulia na kujilaumu kwa nini hakuwepo wakati wote huo. Maisha yananifanya hivi. Kuna siku pia alinipeleka nikamuone baba yangu. Aise, nimefanana sana na yule mshua hadi sio vizuri. Sikuwa hata na namna na mudi ya kumlaumu. Nilichoshukuru ni kwamba furaha yangu imerudi na maisha yangu yanaendelea vizuri. Na nimekuwa mtu mkubwa, naishi hela nyingi, nashika hela nyingi, wanangu na familia yangu wote inapata mahitaji kwa wakati na muda sahihi. Urembo wangu ulirudi, nikang'aa, mwanamke natembelea gari kari hatari. Basi baba yangu na mama yangu wakatuambia tufunge harusi kabla mimba haijawa mikubwa sana. Basi tulifungia harusi angani kwenye private jet. Jamani, nililia, nilitoa machozi, sikuamini kama wale kweli leo mimi naolewa na mwanaume niliyempenda. Nafunga ndoa angani we jamani. Lakini ndoa ikawa hivyo. Na sasa hivi nimekuwa na furaha na amani. Tulipomaliza sherehe tulikaa siku kadhaa, tukaenda kujenga kaburi la yule aliyekuwa mama yangu na mashahada tukaweka, na maisha yakaendelea vizuri. NB, hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kupitia. Alafu nimekumbuka kuna watu wengine wasioelewa kama kazi hii ni kazi ngumu. Hakikisha tu unanipea sapoti, simulizi zetu ziweze kuwa bora zaidi, kwa sababu bora unakuja pale ambapo watu wanasapoti kazi. Naombeni sapoti yenu. Langu niwatakie siku njema na wakati mwema. Msikilizeni simulizi zingine, msisahau kushare. Hii ni kazi pia, Mungu awajalie. Hatuna kazi nyingine zaidi ya hii, so tusaidizane jamani. Mungu awabariki sana.